Karibu mwanamichezo, ni kujuze juu ya dondoo za kimichezo ambazo zimezidi kufanya vyema zaidi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii leo nikuletea wadhifa wa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Luc Eymael, ambao wengi wanamfahamu kama mkufunzi tu ambaye amekuwa na mafanikio klabu ya soka ya Yanga, lakini kocha huyu pia ana mambo mengi zaidi nje ya soka ambao leo nakuletea uyafahamu kwa undani kabisa. Luc Eymael ni nani? Mimi ni Inga mwenye kasi zaidi, jezi nambari 7 mgongoni, inaitwa L7, Instagram 7 official TZ. Lakini pia usisahau kufuatilia Sportbull at Instagram Sportbull TZ, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment kwa habari zote za kimichezo kutoka ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Leo hii nakuletea juu ya kumfahamu zaidi kocha wa Yanga Luc Eymael. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mbelgiji Luc Eymael ameweka wazi kuhusiana na utaalamu alionao nje ya kuwa na taaluma ya ukufunzi wa masuala ya ukocha wa mchezo wa soka. Kocha huyo ambaye kwa sasa amerejea nyumbani kwake nchini Ubelgiji kutokana na ligi kuu bara kusimamishwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 corona unaosambazwa na virusi hivi vya corona, alikuwa akifahamika sana kwa uwezo wake wa kupiga muziki, yani DJ, huku mashabiki wengi wakiwa wanataka kufahamu juu ya utaalamu wake mwingine aliokuwa nao mbali na ufundishaji wa mchezo wa soka. Luc Eymael baada ya kupata kupiga naye story za kimichezo zaidi, ameweza kuzungumza mengi sana juu ya ujuzi ambao yuko nao nje ya soka. Amesema kwamba yeye ni profesa wa anatomy, yaani utaalamu unaohusisha na kufahamu muundo wa mwili wa binadamu, sehemu za mwili na tishu zake. Lakini vile vile yeye ni profesa wa fiziolojia ambao ni utaalamu unaohusisha sehemu za mwili wa binadamu na kazi zake. Lakini pia ni profesa wa michezo, yaani utaalamu wa masuala ya michezo na sayansi ya mwili, na pia ni profesa wa embryolojia, yaani utaalamu unaohusisha masuala ya uzazi. Eymael amesema kwamba yeye sio kocha wa mpira wa miguu pekee, bali yeye pia ni mtaalamu wa vitu vingi ambavyo yeye ni profesa wa anatomy, ni profesa wa michezo, ni profesa wa fiziolojia na vile vile ni profesa wa embryolojia. Kwa hivyo anajua anachokifanya, ingawa aliamua kuleta utaalamu wa masuala ya fitness kwenye klabu ya soka ya Yanga Lade Baden, ambaye aliwahi kufanya kazi katika timu ya taifa ya Gambia, Togo, lakini pia alikuwa ni tabibu maalum wa kiungo striker hatari zaidi kutoka kule Togo, Emmanuel Adebayor. Of course kocha huyu Eymael Luc awali alipotoka klabu ya soka ya Yanga alifahamika zaidi kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga muziki kutokana na kuonekana kwa picha za video ambazo kwa kumuonyesha yeye akiwa ni kocha, akiwa ni DJ kwenye klabu moja huko nchini Ubelgiji. Lakini ameweza kuzungumza mengi kwamba mbali na ukocha ambao hivi sasa anaweza kununua klabu ya soka ya Yanga, basi Luc Eymael pia yeye anaweza kupiga DJ, yani muziki, anaenjoy zaidi kufanya kazi hiyo. Lakini pia ni profesa wa mambo mengi sana kuhusu mwili wa binadamu kama jinsi ambavyo nimekutajia hapo juu. Huyu ndio kocha wa klabu ya soka ya Yanga Luc Eymael. Siku nyingine nitakuletea nani? Basi kana sisi Sportbull ili kuweza kujua mengi sana ambao anakuwa anajiri haswa haswa kuwahusu watu wa kimichezo, yani wanafamilia wa michezo kutoka ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mpaka wakati mwingine, bye bye.